Pumzika kwa amani, mtetezi wa wanyonge, mpenda watu, mpigania haki, mzalendo. Watanzania hawaamini kama umelala. Nenda salama baba, vita umevimaliza.
Hatutaki uhuru ambao mwandishi akiandika jambo anafikiria usiku mzima.
Mheshimiwa Khatibu, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Munde Tambwe Abdallah.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Naomba nimpe taarifa Mheshimiwa kaka yangu Mheshimiwa Khatibu kwamba wakati tunapitisha katiba mpya, wabunge wa upinzani walikataa na wakatoka nje. Nashangaa leo wanavyong'ang'ania katiba mpya. Hawa watu wakoje? Wanataka nini? Tulikuwa tunaipitisha wakaikataa. Leo tumekubaliana, wanaitaka tena. Yote hiyo wanataka kutuvuruga. Hatutoki kwenye reli ya maendeleo.
Mheshimiwa Khatibu, unaipokea taarifa hiyo?
Mheshimiwa, naomba nimjibu dada yangu Bunde. Mahitaji ya katiba mpya hayakuwa mahitaji ya wabunge wa upinzani, yalikuwa ni mahitaji ya Watanzania. Na nyinyi wabunge wa Chama cha Mapinduzi, kwa kuona yale ni mahitaji ya Watanzania, ndio maana muliipigia kura ikapita kwa kishindo, mkacheza ngoma zote ndani ya bunge hili. Kwa hivyo kila tunalolikataa sisi, kama na nyinyi mwalikataa, tuambiane kuanzia leo, tujue hayo, tuambiane. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kuendelea. Katiba mpya ni ahadi na tayari imepitishwa. Na muomba Mheshimiwa Rais ambaye naye alikuwa makamu mwenyekiti wa Bunge la Katiba aliangalie kwa jicho pana jambo hili kwa manufaa ya Watanzania. Namalizia kwa kusema, Mheshimiwa Naibu Spika, uhuru wa vyombo vya habari niligusia, si kwamba haukuwepo. Tunapoomba mambo kuboreka ni kwamba tunataka tuende mbele. Uhuru wa vyama vya siasa sio kwamba haukuwepo, lakini tunataka zaidi uimarike. Leo tunakuwa marafiki wakati tunazungumza hapa, ukifika wakati wa uchaguzi mnabadilika, mnakuwa sura nyingine. Tunakwenda wapi? Tunataka mambo haya yaondoke kama alivyosema Mama Samia, na sasa tuende kwenye nchi ya kistaarabu, tufanye siasa kistaarabu. Anayeshinda ashinde, anayeshindwa ampe mkono, Tanzania iende mbele. Na katika hili natoa wito kwa wale wenzetu wote wanaosema vibaya nchi hii, sasa warudi nyumbani, mambo yamenoga. Wasikae huko kuipaka matope. Mama Samia yuko Gwajima amesema confire. Sasa nasema rudini tujenge nchi yetu. Tunaambizana hapa, tunasikizana hapa, tufanye mambo yetu kama Watanzania. Tuache kubaguana kwa kivyama. Leo tumepiga kura hapa haikupungua hata moja. Why? Tunapowapa mkono wa ahlan wa sahlan, mutoe mkono wa ahlan wa marhaba. Sawa? Tusiwape mkono mbele mkashika panga nyumba, hatutafika. Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika.
Pumzika kwa amani, mtetezi wa wanyonge, mpenda watu, mpigania haki, mzalendo. Watanzania hawaamini kama umelala. Nenda salama baba, vita umevimaliza.